Is another day kwenye screenshot ya Kajenjere TV. Siku ya jana nilipokea screenshot hapa namna ambavyo Haji Manara mambo mengi sana alitokea na Maimartha huko. Nafikiri pia utakuwa umeenjoy hapo. Na leo ni siku nyingine kupitia screenshot. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3. Leo bwana, kuna screenshot nimemnasa mrembo aliwahi kutikisa jiji siku kadhaa nyuma zilizopita. Mwezi wa pili ulikuwa unakaribia karibia kuisha, nenda mwezi wa tatu, maneno mengi sana. Huyu anafahamika kama Rita. Kumbe bwana huyu aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Karibu sana, hii ni Kajenjere TV. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate notification zetu pale ambapo tutakuwa tunaachia taarifa yote. Iwe ni rahisi kwako na iwe ni mchakato wa muda mfupi sana wewe kupata taarifa zetu. Huyu anaitwa Rita. Aliwahi kuwa video vixen kuna wimbo wa Diamond Platnumz ambao wimbo huu ulienda viral sana na wengi walienda kuufuatilia baada ya kuona kwamba kumbe Diamond alifanya ngoma na mdada fulani kama video vixen alafu akawa mpenzi wake. Mengi sana alitokea, wengine wakawa wanasema kwamba Zuchu ataondoka kwa Diamond na vitu kama hivyo, kwamba Zuchu amechukia, ameondoka. Peji za udaku zikawa zinaandika mambo yao kwamba hawapo pamoja baada ya huyu dada kuja viral sasa na kueleza kwamba yeye yupo na katika mahusiano na Diamond Platnumz, hamsaidii chochote, hataki afanye kazi, amempangia nyumba lakini hamlipi kodi. Ndo ile clip ya Diamond ilitembea sana mtandaoni ikionyesha yupo kwenye gari alafu anafunga dirisha la gari, yani kioo kile kinapandishwa, alafu kuna maneno pembeni yameandikwa kwamba bibi naomba hela ni ya kodi, alafu ndio sura yake inaonekana. Namna fulani kuchagiza tu kuonyesha namna fulani ambavyo Diamond amekuwa ni mgumu sana kutoa pesa yake, watu wamekuwa wakimtafsiri hivyo. Sasa huyu dada juzi kati hapa kulitulia, kukaa hakuna purukushani zote kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, kila kitu kikakaa sawa, watu wakaelewa kwamba yameisha. Siku ya jana bwana ameposti picha kupitia page yake ya Instagram. Ni masaa 15 aliyopita. Of course ni jana hii. Ukipita sasa hivi kwenye page yake ms_Rita utaona namna ambavyo ameposti picha akiwa amevaa baibui jeusi. Baibui hilo iko na nakshi nakshi za gold na vitu kama hivyo. Ni mrembo kwa kweli na amependeza na baibui. Unafahamu kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo kupendeza ni kitu muhimu sana kwa kuvaa kwa stara kama ambavyo sisi hapa Kajenjere TV mrembo wetu Zainab amekuwa akivaa kila siku. Ameandika na kusema kwamba alhamdulillah for another blessing iftar. My beautiful dress from Esma Platnumz. Anasema kwamba tafsiri yake ni kwamba anasema anamshukuru Mungu kwanza kwa iftari ya leo, lakini pia vazi lake zuri amevalishwa na Esma Platnumz. Unafahamu kwamba Esma ni dada wa Diamond Platnumz, dada yake kabisa, mama mmoja ila baba tofauti. Sasa watu wamekuwa na purukushani kwamba Rita amevalishwa na dada wa Diamond Platnumz. It means kwamba kuna ukaribu huu ambao unaendelea kati ya Rita pamoja na Esma. It means pia inawezekana kuna ukaribu ambao bado unaendelea kati ya Diamond Platnumz na Rita. Watu wanaanza kuunganisha doti hizo kwamba hawa inawezekana bado wapo pamoja. Hizo ni baadhi ya fikra tofauti tofauti za watu wengi ambao wameona hii posti ambayo ameiposti jana akiwa amependeza kama hivi, lakini haya maneno yamewapa watu tafsiri nyingine kwamba okay, kumbe familia bado inamsupport mpaka anaenda kumvalisha, au pengine inawezekana ni katika harakati tu za kwenda kununua nguo akaona anunue kwa Esma. Unafahamu kwamba Esma ana duka kubwa sana la nguo. Sasa hizi ni baadhi ya comment na kupitisha hapa uzione ambavyo watu wameenda kuandika ya kwao kuhusiana na kile ambacho amekisema Rita huyu kupitia page yake Instagram na kumtagi pale Esma dada wa Diamond Platnumz. Anasema kwamba aliyoimba ndiyo anachezewa, akichoka aende pua ha. Ehe, unafahamu kwamba Zuchu aliwahi kuimba kwamba wechezewa ukimaliza kwenda hatuachani kisa. Ni maneno ya Zuchu. Sasa huyu ameanza kuunganisha zile dote. Mwingine anasema huyu ni Zuma Udako, anasema mke halali wa Diamond. Anasema hivyo. Huyu anasema Zuchu ni mrembo sana kuliko wewe hata ukivalishwa wifi. Yani hata akivalishwa. Kwa sababu kwamba Esma anamvalisha. Huyu anasema ko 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 unamjua Joyce. Huyu anasema tunaompenda Zuchu tujuane hapa, tuache unafiki. Huyu anasema Rita, hivi mapacha walipata maembe yao? Unafahamu kwamba aliwahi kusema kwamba mjamzito akawa anataka maembe na vitu kama hivyo. Kuna screenshot zilizotambaa huko. Esma kaanza kwa kutumia kama kawaida yao. Umeona, anasema Esma ameanza kumtumia huyu Rita kama kawaida yao. Gauni kutoka kwa Esma, dressing from Diamond Platnumz. Gauni kutoka kwa Esma, Depressing for Diamond Platnumz, anaandika hivyo. Anasema vya Esma tena, huyu ameshangaa. Anasema kaka mtu anasema kesi iko mahakamani, mwanasheria wake anaifuatilia. Dada mtu anamuuliza adui wa ndugu yake baibui, anamuuzia adui wa ndugu yake baibui. Usikubali kutumika na huo ukoo. Wai mai mapema wanataka kukutumia hao, wakatae mai, wakatae hao, wakatae. Hizo ni comment. Huyu anasema cha ajabu unapigana na mtu hajawahi hata kukusema wala kukujibu, licha ya kwamba ulimkuta, licha ya wewe kuyaleta mtandaoni, lakini yeye kakaa kimya, wewe sasa roho inakufurukuta. Huyu sasa anasema kwamba Rita hakuwahi kujibiwa chochote na Zuchu ambaye alimkuta kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na hakuwahi kumwambia chochote, lakini yeye bado anajifurukuta. Hizo ni baadhi ya comment chache kuhusiana na kile ambacho amekiposti mrembo huyo Rita. Ni mrembo kwa kweli. Watu wengine wamekuwa wakimfananisha na Zuchu, kukompea zile namna ambavyo wanaonekana kwamba nani mrembo, wengine wakisema huyu, wengine wakisema huyu. Wewe kwako nani ni mrembo? Lakini unafikiri kuna ubaya gani kwani yeye kuvaa nguo ambayo amevalishwa na Esma ambaye ni dada Diamond Platnumz? Japokuwa mawazo ni tofauti, unafahamu kila mtu anawaza la kwake. Na kila mtu anafikiria kile ambacho yeye kwake anakiona ni sahihi, na ukatazi kufikiria. Nchi yetu ni amani na uhuru, unaweza ukafikiria chochote, lakini kisivunje sheria wala kisije kikamuumiza mtu. Kwa hiyo kila mtu ana mafikirio yake tofauti tofauti. Nitakuletea story zaidi kuona nini kile ambacho atakiandika Rita, kwa sababu unafahamu Rita ni mtu ambaye akiona reaction kama hizi kujibu kwake ni rahisi sana, kama ambavyo mara kadhaa wasanii wamekuwa wakijibu, kama ambavyo Zailisa na Haji Manara walimjibu Maimartha. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani hii tatu, weka comment yako hapo uniambie kwani kuna ubaya gani kuvalishwa na dada wa Diamond Platnumz. Asante, hii ni Kajenjere TV, endelea kuenjoy. Screenshot kwa hewa. Karibu.